Ndio.
Ni kipimo cha akili.
Hilo neno nimelipenda sana, maana mtu unaweza ukaduaa katika maisha yako, lakini endapo utakumbana na ugumu katika hatua zako, hapo ndipo utakapotambua umuhimu na namna gani ambavyo utakabiliana nalo.
Ndipo utakapojua hujui ama unajua.
Hakika. Kwenye laini ya simu, halo. Kwenye laini ya simu, halo. Hapa ni salama kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyeruhusu sisi kulijenga jiji la Mungu kwa kushirikiana na wewe msikilizaji. Uhali gani hapo ulipo wewe? Asante sana. Unazungumza na Uswege Mwaka, nazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Bonaventure kutoka pande za Mkolani Sokwe.
Bonaventure kutoka hapo Mkolani, ni wasaa wako basi wa kuamsha watu watatu pamoja na ujumbe wa Amka na Radio Sauti FM. Karibu.
Ya kwanza zimwendee yangu dada Elisa
Uliza Mungu ayuwa kuonyesha njia mbele za uchungu na kuna nekusikia, usitamani kiatu changu kikivaa hautembei, ikiwa ni siku mbaya ndo masaa yasogei.
Salamu zangu za pili nitamtumia mjomba wangu Kija kutoka pande za Bolo Sasa yuko Mwanza hapa. Bwana tumsikie bwana. Salamu zangu za tatu namtumia rafiki yangu anaitwa Lulende pande za Kibondo hapo. Mwisho kabisa napenda kumtumia mtoto wangu Neli kutoka pande za Mungu hapo. Pesa liko tu.
Ndio.
Ayo, imagine maisha mtoto bila mzazi wa kumlea, niambie ndoto za ngapi mitaa zimepotea.
Tuamke salama, tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Pia Mungu yeye ni anatuamsha salama.
Imagine mzazi wa lulu maumivu alojibebea, sometimes tunaishi nje ya malengo lojiwe, kifuani kama kuna moto, moyo wangu unaungua.
Pamoja.
Amina sana, tunashukuru Bonaventure kutoka hapo Mkolani. Nikusihi tu msikilizaji ya kwamba swali kabla hujaswaliwa na sali kabla hujasaliwa, maana wakati wetu wa kuishi ulimwenguni ni mchache mno. Hivyo basi sauti hewani ni ya kwake Uswege Mwaka. Kutoka kwangu sio tamati ya vipindi, bali vipindi vinaendelea na manguli ya Mama Gwiji katika tasnia ya habari wanakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msikilizaji unapata kilicho bora. Tukutane tena kwa wakati ujao. Kwa heri.